Tunaomba sana imani yenu juu ya kijana mwenzetu. Tunaomba msituangushe wazazi wetu, mama zetu, baba zetu mlioko hapa. Na sisi vijana wa mkoa wa Mbeya tunasema ulipo tupo. Hatua kwa hatua na Mnec wetu. Tutaenda sambamba, tutashirikiana na wewe popote pale unapotuhitaji. Vijana jeshi kubwa mkoa wa Mbeya tuko nyuma yako.
Kwa hiyo ukiona mtu anasema fulani akumpigia kura fulani, basi yeye ndio ujue alikuwa wa kwanza kuto kumpigia, isipokuwa anatafuta nafasi ya kujiosha. Na kwa nini uhangaike na mambo ya watu? Uchaguzi umefanyika, uchaguzi umekwisha, maisha yanaendelea, tumepata viongozi kukiendeleza chama chetu. Acheni mambo ya kuchonganisha watu, haikusaidii. Unaweza kukuta hata mambo yako yanaharibika kwa sababu tu wewe umeamua kuwachonganisha chonganisha watu, Mungu akaamua kukuchukia na kuharibu mambo yako kwa sababu wewe umeamua kuharibu mambo ya watu wengine. Tumshukuru Mungu kwamba uchaguzi ulifanyika, umekwisha salama, hakuna watu waliopigana ngumi pale, tumemaliza, tumetoka pale, tumeshikana mikono kila mmoja, tukatoka salama.
Wanambarali tuko vizuri, Wanambarali tuko wamoja, Wanambarali tumekubali matokeo. Na kuna msemo wa Waswahili unaosema asiyekubali kushindwa sio mshindani. Uchaguzi umefanyika ndani ya chama, uchaguzi umekuwa wa wazi, tumehakikisha, tumejionea. Mimi mwenyewe kama mwenyekiti ambaye ni mjumbe wa halmashauri kuu ya mkoa, tumehakikisha uchaguzi umekwisha. Kinachotakiwa sasa hivi ni kazi isonge mbele ya Mama Samia. Mbarali oye! Mbarali safi! Ndugu Mheshimiwa Mnec, mwanangu, mimi nakuita mwanangu. Mimi nilikuwa mmojawapo katika kumtafutia kula mwanangu mwingine, lakini pia naye ni mwanangu. Ni mwanangu vipi? Nimefanya naye kazi sana nikiwa mjumbe wa Baraza Kuu Wanawake Taifa, na hata wale watu niliokuwa naongea nao nilitumia stani, nilisema Ndele ni mchapakazi, Ndele ni kijana mzuri, Ndele nimefanya naye kazi, lakini mnaonaje leo tumpe huyu? Ndicho nilichokuwa nakiomba. Mheshimiwa Mnec, kama mtu alikuletea uongo, huyo anatakiwa kuadhibiwa na Mwenyezi Mungu, sio mimi. CCM oye! Pia nichukue nafasi hii kukutoa hofu. Hawa wanambarali wako vizuri, hakuna hata mmoja mwenye kinyongo. Nasema uongo wajumbe? Na ndio maana kwa historia ya Mbarali kwa wakati huu mimi mwenyewe nimeingia kazini, naogopa kuita hata halmashauri kuu kwa sababu nafahamu kipindi hiki ni kipindi cha mashamba, tuko kwenye majaruba, lakini tumeheshimu ukuu wako uliopewa na Mwenyezi Mungu. Tumeacha shughuli zile, tumekuja hapa kukusikiliza. Kwa hiyo hapa ni kutoe hofu ndugu Mnec wetu, hakuna mwenye kinyongo, hakuna mwenye wasiwasi, wote tumekuja kwa nia moja kukusikiliza na kukupokea kwa mikono miwili Mbarali. Karibu tufanye kazi ya Mama Samia. Tunakuomba tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja. Mwaka kesho 2024 ni mwaka wetu katika uchaguzi serikali za vijiji na vitongoji. Tunaomba ushirikiano wako, tunaomba utusikilize, tukusikilize, ili tuweze kukwapua vijiji vyote kama tulivyochukua hapo nyuma, tuvichukue vyote.
Nini? Ukiwa kiongozi kila siku lazima uombe, usali. Mungu nijalie hekima na busara. Mungu nijalie upendo, niondolee chuki juu ya watu wangu. Umeipata jamani? Kiongozi lazima usali kwa sababu unaongoza watu. Kwa sababu utakachoongea ndicho watu watakachokichukua. Sasa niwaombe wana Mbarali, tuende kwa hekima, kwa busara, taratibu, tutashinda kwa kishindo vitongoji vyote, vijiji vyote, majimbo yote, mitaa yote, madiwani wote. Nataka niwahakikishie, mimi nitakuwa mtumishi wenu wa chini sana. Cheo changu hakiniondolei kuwa mtoto, cheo changu hakiniondolei kuwa mimi mwanao, hakiniondolei kabisa. Wewe bado ni mamangu na huyu bado ni mamangu. Kama ni brother utabaki kuwa brother yangu, kama ni baba utabaki kuwa nini? Babangu.
Muhimu kikubwa tukubaliane kwamba na mimi sasa mnilee, mnipe ushirikiano, mnipe ushirikiano. Pale mnapoona kuna tatizo msiseme pembeni, nitumie message. Kwa hiyo mimi naamini utumishi wangu utalenga sana haki, utalenga sana kusikiliza, utalenga sana umoja, utalenga sana mshikamano, lakini utalenga sana lugha, utalenga sana nini? Lugha.